Shukuru. Hichi kisa ni cha siku nyingi.
Ndio.
Na nimeshangaa sijawahi kukizungumza, ingawa mke wangu anakifahamu, hata ndugu zangu. Ilikuwa mwanzoni mwa miaka ya 2000. Nilikuwa naishi Upanga. Kipindi hicho mimi nilikuwa cha pombe sana. Nilikuwa nakunywa sana bia, hizi whisky.
Ndio.
Na siku hiyo kweli nimetoka ofisini kama kawaida, kaenda na wenzangu tukanywa pombe. Kufika kama saa 6 usiku hivi nikarudi nyumbani. Kapaki gari. Kufika ndani nina historia ya tatizo la pumu. Sasa nikashangaa hali yangu imebadilika ghafla na ikawa mbaya sana.
Ndio.
Nikamwambia mke wangu siwezi kupumua, nikimbize hospitali. Na hata uwezo wa kuendesha gari nilikuwa sina. Bahati nzuri kwa sababu ile ni gorofa, nyumba ya juu kuna kijana dereva. Ndio akaja akatukimbiza hospitalini. Hospitali inaitwa Tumaini, hapo hapo karibu na makao makuu ya jeshi. Basi kufika pale nilikuwa nishapoteza fahamu. Kwa hiyo wakanibeba, nasikia wakanipeleka theater pale, wakaanza kunifanyia ile kwa Kiingereza resuscitation, kunirudishia uhai kwa madudu ya umeme yale. Mimi wakati huo sijui kinachoendelea na sijui ilichukua muda gani, lakini baadaye nikaona picha kama ndoto hivi. Nipo kwenye shimo kubwa sana lenye giza kali sana, na kuna kelele sio za binadamu, kelele za kutisha kama matetemeko ya ardhi yale.
Okay.
Yani inatisha sana, yani siwezi kupata maneno ya kuyaeleza.
Yani ni sauti ambazo hazieleweki.
Hazieleweki, lakini ni za zenye kutisha.
Ndio.
Kutisha sana. Na naonyeshwa hivyo, alafu niko angani usiku, nyota, nimezungukwa na nyota, nyota zinang'aa sana.
Yeah.
Alafu nasikia sauti nzuri sana sana, sauti nzuri sana zinaimba nzuri sana, na hatimaye nikasikia sauti hiyo, sauti yenye mamlaka, nzito sana.
sauti nzito Yeah.
Mwanangu, acha dhambi, acha dhambi. Ukiendelea na dhambi unarudi huko kuliko kuona